Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Aliyekuwa waziri ex-minister Franklin Bett asubuhi ya leo ameweza kusema nini kitakachotokea ikiwa Uhuru Kenyatta atakataa kukabidhi upanga wa urais, yani presidential sword, kwa rais mteule William Ruto. Kulingana naye Franklin Bett, rais anayeondoka Uhuru Kenyatta hahitaji kuhudhuria kimwili hafla ya kuapishwa kwa mrithi wake William Ruto. Bett vilevile anadokeza kuwa ingawa Uhuru anafaa kuwa muungwana vya kutosha kufanya hivyo, anaweza kujaribu kutofanya hivyo kwa sababu ya uadui kati yake na mwanaume huyo ambaye kwa miaka 10 alihudumu kama naibu wake. Bett anabainisha kuwa hata hivyo, Ruto bado ataapishwa kuwa rais akiwa naye Uhuru au bila kwa mujibu wa katiba, na atakabidhiwa vyombo vya mamlaka ukiwemo upanga wa sherehe. Bett anasema kuwa vyombo hivyo viko mikononi mwa wanajeshi wa ulinzi wa Kenya na vitakabidhiwa kwa Ruto kwa urahisi na spika wa bunge la kitaifa iwapo Uhuru atasusia hafla hiyo. Mbunge huyo wa zamani wa Bureti na msimamizi wa Ikulu aliongeza kuwa hii inaweza pia kufanywa na mkuu wa wafanyikazi wa KDF au mwanasheria mkuu wa serikali. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na taarifa zilizopakiwa mtandaoni na gazeti la The Star, Franklin Bett alisema hivi: At the moment, those instruments are in the custody of the Kenya Defence Forces because the president is the commander-in-chief. So the chief of staff of the KDF can basically do the handover of those instruments very easily. Vilevile, Bett pia amemtaka kinara wa ODM Raila Odinga kukubali kushindwa na kuhamia mambo mengine, akimkumbusha kuwa kutokubali hakumfanyi kuwa mshindi. Vilevile, Franklin Bett ametofautiana zaidi na kiongozi huyo ambaye alikuwa mgombea wa urais wa Azimio la Umoja kwa kuhamia kotini kwamba ushindi wa Ruto bila ushahidi thabiti na hivyo kujiaibisha zaidi. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu sasa hivi, na ningependa sana uweze kutujuza mawazo na maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.